Wakati mwingine ni muhimu sana kuwakimbia maadui. Kuwakimbia maadui hakumaanishi kwamba wewe huna nguvu, na wala haimaanishi kwamba unawaogopa. Isipokuwa kukimbia maadui kutakusaidia sana kulea na kutunza kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wako. Mungu alimwambia Yusufu na Mariamu, tokeni katika Yerusalemu, nendeni hata nchi ya ugeni na mkakae huko mpaka Herode atakapokufa. Haikuwa na maana walikuwa wanamuogopa Herode, na wala haikuwa na maana kwamba hawakuwa na nguvu za kumkabili Herode, isipokuwa ni kumlea mtoto ili akue aje kutekeleza makusudi ya Mungu. Na Yesu alipotoka Yerusalemu alitoka kama mnyonge. Biblia inasema walimtupa kwenye ukingo wa gema baada ya kusoma chuo cha Nabii Isaya. Na Biblia inasema akapita katikati yao akaenda zake. Lakini siku aliporudi Yerusalemu, hakurudi kama mnyonge, arudi kama mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye mfalme, na akapokelewa kwa shangwe. Vivyo hivyo kwako, wakati mwingine nyamaza mbele ya maadui zako, na ikiwezekana wakimbie maadui zako. Utakaporudi utarudi kama simba mwenye ushindi, mwenye nguvu na mamlaka dhidi yao, na wao watanyamaza kimya na kupotea mbele yako. Tena hawatakuwako na hawatasimama tena. Jitie nguvu, una nguvu, unaweza. Nyamaza, chukua nafasi ili kutunza kile ambacho Mungu amekiwekea katika moyo wako. God bless you. My name MC Mbogoro. Bye bye.